Got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
And ladies and gentlemen. May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Nipo na Vivian ndani ya nyumba. Vivian, umeweza kumsikia Masauti. Niambie kitu ambacho unaweza ukamzungumzia.
Kwa kweli he's very talented. Hata ukisikia kulingana na yani vile wordplay ambayo ako nayo kwa mziki yake, melodies ambazo ako nazo, which is, it's very refreshing, eh? Na I think utaniruhusu niangazie maybe some of the issues that have been trending online now about playing KenyanMusic. Unaona msanii kama huyu Mswazi, I knew him a while back, eh?
Masauti.
Yes, Masauti. Si anaitwa Mswazi Masauti, I think, yeah? Nilikutana naye through Ted Josiah. That's where I first met him. So amekuwa ni msanii ambaye amekuwa akipambana, unaelewa, ya?
For a long time.
For a long time he's been there. Lakini unaona the fact that sasa watu wamesema, okay, let's give him an opportunity. Of which pengine you never know if maybe our music was getting played more, angesikika sooner rather than later. Una understand, eh? Kwa hiyo saa zingine some of the debates, kwa sababu it's only getting hotter, yeah? Hata nikija hapa wa fans wangu walikuwa wananiambia, ambia Tuva nataka, I want you guys to talk about that debate for KenyanMusic. Of course it's a debate ambayo imeendelea for years. When I joined the industry it was still a debate. It's always been a debate that has been there. Na watu wengi, wasanii wengi wakubwa, Khaligraph, Naiboi, Mwafrika, so many artists have spoken about this issue. Na I don't think ni kitu ya kupuuziliwa mbali.
Kiukweli.
And I have to say also, I have to mention Joe Muchiri also, because he's gone an extra mile even of posting lyrics za Kinigeria na za Kikenya, akizilinganisha. Kwa sababu watu wanasema Kenya hakuna content. Aya, tusikize basi. Si ati tunawachukia, ni ndugu zetu, tunakutana, tunajuana. Lakini if you are Kenyan, you live Kenyan, you play Kenyan, and that is, it's not supposed to be a debate.
Yeah.
Ni kitu cha muhimu.
Right.
Tuseme, let me just say one more thing. Tukiongea about festive season, it is the peak for artists.
Yeah.
If you are to do your research, Mzazi, and ask how many Kenyan artists earned a million shillings, not a lot, just a million through shows.
Through shows.
Huh? Last year.
Ni ngumu sana kupata wachache sana.
Utapata wangapi?
Wachache sana. Na wasanii wengi sana ambao wanakuja utakuta kwamba wanavuka boda ni wasanii kutoka sehemu zingine, nchi zingine.
Habari ndio hiyo.
Alright, what's your take on that in relation to Mseto?
Mseto, I have to say, aye, hata sijui mbona nimesahau. I have to say, I think mzazi, yani, mzazi niko na picha yetu. Woi, inaweza lia. Woi, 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 woi. I think it is absolutely amazing. Yeah. Kazi ambayo unafanya, hata hapa, I think tumesikiza wasanii wawili. Yeah, na bado tunasikiza. Very important. Very important. Let's support our own music.
Yeah.
Yeah.
Asante sana. Kama unavyosikia, ni kauli ambayo ameweza kuitoa ambayo kidogo iko emotional kwa upande wa Vivian anapozungumza kuhusiana pia na mchango ambao Mseto imeweza kufanya. Naamini kwamba nilikupata kitambo sana na wakati tulipokutana, ukija ukileta mziki wako na mpaka leo umeweza kufikia hapa.
Yes.
Kitu kimoja ambacho ningependa kieleweke vizuri sana ni kwamba Mseto tokea mwanzo ina play role kubwa sana katika kuinua vipaji, ina support vipaji vya hapa nchini Kenya.
Sana.
Ijapokuwa ndio lengo letu ni kuweza kuiunganisha Afrika Mashariki, but tuna play role kubwa sana katika kuweza kuinua vipaji na kuvitambulisha. Wasanii wengi ambao unawasikia, wasanii ambao umewasikia kama kina Vivian, kina Naiboi, wote ni wasanii ambao wameweza kupata majina pia kupitia kwenye Mseto, kumaanisha kwamba Mseto inacheza muziki wao inauthamini.
Yeah. Yeah. Yes.
Kitu ambacho nimekuwa nikisisitiza na nimekuwa nikisema kwa platforms tofauti kitambo hata kabla mada ije kuzungumziwa ni kwamba let's give. Na Mseto ilipoanza, azma ya Mseto mara kwanza ilipoanza, wakati nimeingiza Mseto hewani for the first time, ni kwa sababu mziki wa Kenya ulikuwa haujapewa nafasi ya kupenya. Mseto Dream ilikuja kwa sababu kulikuwa hakuna radio stations ambazo zilikuwa zina play vipaji vya wasanii wa kwetu, and at that time kulikuwa na wasanii wenye vipaji kina Susumila, kina Isa those days. Hata nikiingia alikuwa ameshatuacha, but ni miongoni mwa wasanii ambao kweli walikuwa na mchango lakini hawapewi nafasi. So Mseto ilipokuja ika play part katika kuweza kuinua mziki wa nyumbani, ijapokuwa tuliweza kuiunganisha Afrika Mashariki, na ndio maana mpaka leo tunasherehekea ma collaborations ambao wametutangaza na kutuvusha mipaka kutoka nje ya Kenya kwenda mataifa mengine. Naamini ya kwamba hilo pia mimi nalisupport kwa 100%. Let's support our own radio stations. Kumbuka stations sio moja. Kumbuka Mseto is just one of the many stations.
Yes.
Tafadhali media zote, let's join hands na kuweza kusupport vipaji.
Naam.
Hiyo imekuwa azma na haitachoka wala hatutachoka kuweza kusisitiza tuweze kusupport vipaji.
Naam. Kabisa.
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Before you go to Addicted, do you think Mseto has played an important role maybe katika muziki wa Kenya?
Absolutely. I think Mseto ime play a very integral role kwa sababu 90% of the artists ambao najua wamekuzwa sana na Mseto. Kulingana hata na like the show we used to go to, Mseto East Africa, pale campus tours.
Campus tour nini? Oh, yeah, wakilisha East Africa.
Yes, Wakilisha East Africa.
Yeah.
Even yani kupiga tu gumzo kwenye social media is very important. The airplay ambayo unasikia, this is the only show I come to na nasikia msanii ambaye sijaimsikia tena. Kwa hivyo that's something that's very big.
Okay.
Yeah.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.